Wewe, mbona umenileta huku porini na usiku huu, kwani kuna nini?
Ana, acha basi kujitotosha. Ina maana kwamba haya mazingira yanashindwa kukuambia ni nini kilichokuleta hapa? Ina maana kwamba unashindwa kabisa kuona hata mudi ambayo mimi ninayo. Basi nitazame hata macho yangu.
Unajua sikuelewi we mwanaume, kwani una shida gani? Mbona huongei?
Yaani nilikuwa nasema hivi, naomba basi unipe.
Ehe, nikupe nini?
Ana, ina maana mpaka saizi hujaelewa ni nini ninakiomba kutoka kwako? Mbona unachelewa kuelewa hivyo?
Wewe, mbona una masiala sana? Aya, mi naondoka.
Ana, nakuomba, nipo chini ya miguu yako, naomba usiondoke, naomba unipe hata kidogo tu, yaani kidogo, dakika 2 tu. Tusogee pale, kama unaona hapa tutaonekana na watu.
Ah, wewe, unataka kufanya mapenzi na mimi kichakani?
Ana, ndio maana nimeomba ni kidogo tu, yaani kidogo.
Hilo haliwezekani, huwezi kulala na mimi porini, yaani gesti nyoka.
Ana, naomba nisaidie hata leo. Najua labda gesti huwa unaogopa watu na kuja nyumbani huwa unaogopa labda mzazi wangu, lakini ninaomba leo hii hapa tupo wawili tu, naomba unisaidie, manake tokea nimekupata sijawahi kupata hata siku moja, hujawahi kunipa hata siku moja. Mimi pia ni binadamu.
Kwa kweli utanisamehe, hapo siwezi kabisa. Yaani kusema kweli hapo siwezi kabisa. Kwanza wewe umenionaje mimi? Mbona umenichukulia cheap sana? Nataka kwanza ukanitambulishe kwenu na sio tena kuja kunilaza mimi maporini.
Sawa, nimekubali, nitakupeleka kwa wazazi wangu, lakini kwa sababu ndio tayari tupo wawili, ninaomba niingize hata kichwa tu. Naomba basi utoe hilo gauni.
Wee, thubutu. Nitakuitia mwizi sasa hivi. Eti uingize kichwa tu. Kwani ulisikia wapi ile kitu ina mabega ya kuzuia isiingie yote?